Aje kwa tukio lililotokea kwa mimi? Unajisikiaje wewe kuona mke wangu amepoteza maisha kwa ajili yako wewe?
Kaka,
Singekuwepo siku ile hapa, tungeongea mambo mengine hapo. Unajua.
Kweli kabisa kaka yangu, yaani kama ile siku usingekuwepo hapa nyumbani, yaani sijui ningepigwa, sijui ningechomwa visu, sijui ningefanyaje.
Shut up. Unaonekana ni mwanasiasa mzuri sana eh? Mbali ya kuwa nesi unafunzwa na siasa, si ndio? Uje utupangilie sisi wenye matatizo yetu eh? Watu hali ya chini hatuna pesa, si ndio? Mke wangu amefariki sasa. Wewe unachukua nafasi ya mke wangu mimi?
Kwa sababu
Sikushauri shoga yangu, sikushauri, maana hii kesi ni kubwa. Ukienda kwa mwenyekiti, ukienda za serikali za mtaa, ukienda kituo cha polisi, shogangu shangaa ukapewa kesi ya uuaji, na ukienda jela shogangu utoki upo. Yaani hapa tu nikwambie cha kufanya. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke shoga.
Kila kitu.
Sikiliza, hiki chakula ni shilingi ngapi?
Chakula hapa kinahusiana na nini?
Yaani mmevaa makoti kama watu wa maana. Alafu mke wangu anakufa mbele ya mikono ya nesi wako. Mnasuka manywele marefu marefu haya.
Hivi kuna nini hapa? Mbona makelele makelele hapa?
Naongea na huyu muuaji. Amesababisha kifo cha mke wangu. Alafu anajiita nesi. Nesi gani una huruma wewe? Nesi gani wewe?
Hebu sikiliza nikwambie. Hapa sio hospitali. Ha mipango ya hospitali, nenda huko hospitali huko. Sio hapa, hapa ni nyumbani.
Tamaa, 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 tamaa.